Kusimama tena mbele yenu ni neema tu. Kuangalia familia yenyewe nilizaliwa ndani, hakuna hata mwenye aisha pima, hakuna mwenye aisha hata fika hata mbele ya watu tano, lakini mie kama Mungu amenipa hii neema, vraiment mimi nasema jina lake litukuzwe. Nasema asante sana vraiment, na Mungu tena endelee kuzidisha kui yenye ametendea sisi wa mama. Pia sitakosa kusema tena asante kwa baba yangu mchungaji kwa hii ambayo ameweza kututendea, kwa hii kulea ambayo anaendelea kutulea. Hakuacha tuendelee kuishi kwa matiti tu, tuendelee kunyonya, lakini amefanya na sie tuanze simama, tutembee, tukule na sie chakula. Pia ninaendelea kushukuru kwa baraza lote ambalo pia limetukubalia kutupatia hii nafasi. Mungu aendelee kuwazidishia. Basi bila kukawia, tutaenda kupitia mpango wetu. Wiki yote mzima tulikuwa hapa. Dimanche ni mama yetu visionnaire ambaye alitulisha akaongea ajili ya kusema, akaongelea neno ambayo inasema heshima inapita upendo. Alafu siku ya tatu tukakuwa na mwalimu mwingine naye akatuletea neno ya kusema neema. Neema inatupatia yote. Neema inafanya yote ambayo tumekosa. Kwa neema ya Mungu ndio gisi tuko kwa siku ya leo. Alafu siku ya tano tena tuliendelea na hiyo neno ya kusema neema ndio inatenda yote ajili yetu pia na wokovu. Hivi sasa kwa siku ya leo tutaenda kuongelea neno ambayo inasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Kama uko pale kwenye uko, ukiamini tu ile shida zote za uko napitia haiko kitu. Ukiamini utukufu wa Mungu utafika kwako. Ukiamini tu ile magonjwa isha kutatiza haiko kitu kwako. Ukiamini ile ukosefu wa pesa ambayo inakusumbua haiko kitu kwa maisha yako. Basi bila kukawia, mtu mmoja atatusomea katika kitabu ya Yohana sura 11, ataanza kwa mstari wa 37 hadi 45. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Yohane sura yake ya 11 mstari wa 37 mpaka mstari wake wa 38
11 37 45.
45. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wengine walisema, mtu huyu aliyefungulia kipofu macho hakuweza kufanya hata mtu huyu asife? 38. Basi Yesu akiugua tena katika roho yake akafika kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, mwondoshe jiwe. Martha ndugu mke ya yule mtu aliyekufa akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Amen. Maana amekuwa maiti siku 4. 40 nasema, Yesu akamwambia, sikukuambia kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaondosha lile jiwe, na Yesu alinyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ulinisikia. 42. Na ilijua ya kwamba yes. 42 nasema, na ilijua ya kwamba unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya watu Amen. Lakini kwa ajili ya watu wanaonizunguka nilisema waamini ya kwamba ndiwe uliye nituma. Amen. Basi 43 nasema, wakati alipokwisha kusema maneno haya, akapaza sauti kubwa, Lazaro, toka nje. 44. Na yule aliyekufa akatoka nje, akifungwa mikono na miguu kwa sanda, na uso wake umefungwa kwa kitambaa. Yesu akamwambia, mfungue aende zake.
Jésus.
45. Basi Wayuda wengi waliokuja kwa Maria na kutazama maneno aliyoyafanya Yesu walimwamini.
Walimwamini. Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi. Amena. Amen. Hapa ni habari za Yesu na Lazaro. Biblia inatuambia ya kuwa Yesu na Lazaro walikuwa warafiki. Warafiki tena wa sana. Walikuwa hawaachanake. We uone uko na rafiki gani pembeni yako. Huyu rafiki wa Lazaro alikiafikisha utukufu kwa maisha ya Lazaro. Ilifika wakati yenye Lazaro akakufa, lakini akaleta utukufu. Akafanya kwamba watu wote wapate kumwamini Yesu.
Amen.
Na wewe uangalie ni rafiki gani ambaye anakuwa pembeni yako, rafiki gani mwenyewe unashirikiana naye, rafiki gani mwenyewe unatembeaka naye. Esi haiwezi kuwa rafiki wa kuleta mateso tu kwako. Haiwezi kuwa rafiki ambaye anaendelea kuleta matatizo tu kwa maisha yako. Lazaro ikafika wakati ambapo aligonjwa. Akagonjwa wakati mrefu vrema. Akagonjwa mpaka wa ndugu wake wakafata Yesu kwenye iko. Wakamwambia, Bwana, rafiki yako anagonjwa ni karibu kufa. Yesu akafaa samblasa mwenye hakusikia. Akanyamaza, akaendelesha kazi zake. Alafu Maria na Martha wakarudia wakaikala mpaka ndugu yao Lazaro akakufa. Wakati alipofariki wakazika, wakafaa vyote, wakafaa mafariji. Wakati walipomaliza ile, Wayuda au njo wakaona ya kuwa au njo wafariji, wakakuya, wakafika, wakakia fariji nani? Wanakia fariji Martha na Maria. Faraja yao haikukuwa kitu. Walikuya olie wakuya wafariji, walikuya nao biko naongeza njo machozi kwingine. Unaweza kuwa na rafiki uko namuelezea shida zako, hakuna solution yenye anaweza kupatia. Olia kusaidia ni machozi njo iko na kuongezea, ni shida njo zenye iko naongeza ku maisha yako, iko na kuongezea njo uchungu ku roho yako. Alafu waliikala pale olie wakawaza hao njo wataleta faraja ya kweli kwa ajili ya Martha na Maria, lakini haikuwezekana. Maria aliendelea kulia na Martha akaendelea kulia. Alafu kukafika watu wakawaambia Yesu anakuja. Sawa, alisikia vile Maria yeye kama ilikuwa ni complexe, kama ilikuwa ni hasira alikuwa amesikilia Yesu, akaingia munyumba akaendelea tena kulia zaidi. Lakini Martha ambaye alikuwa mama sujaa akasimama, akafuata, akatangulia kwenda kumpokea Yesu.
Amen, amen.
Hakusema aikale tu pale aendelee kusikia ile kilio, ile kulia ya Wayuda pamoja na Maria. Yeye akakata kwanza ile saa kulia, juu hautatembea tena mbarabara huko tu nalia. Akakata kwanza kulia, akaenda kupokea yule ambaye atakausha machozi ya roho zao.
Yes.
Alafu alipofika pale Yesu alikuwa hayafika hata limoya, Martha yeye peke akaanza kumwambia, Bwana, ungekuwa hapa kama ndugu yangu hangekufa. Lakini alikuwa hayajua kama ingali inawezekana. Ile yenyewe na wewe uko unaona ni gumu kwako, Yesu anaweza. Hata unafika kumwisho, waimbaji walituimbia wakakwambia ase wakati unafika kumwisho ni pale Yesu anaanzia.
Amen, amen, amen. Yes.
Alafu Martha alipomwambia Yesu akasema, Baba, ile yenyewe mimi najua, lakini uko na Mungu na ile yenyewe.
Ongea, Mungu wako angali atatenda. Kwa nini sasa we ukuwe na shaka? Na we ujue ile yenyewe uko unaomba, Mungu wa mchungaji Patrick angali atatenda. Usikate tamaa, hapana kukata tumaini. Ujue ya kuwa hata unafika kusekonde ya mwisho, Mungu iko na uwezo wa kutenda ili kwamba utukufu wake upate kuonekana na wale ambao hawajaamini wapate kumwamini. Alafu Martha akatoka pale, alipomaliza kuzungumza na Yesu akarudia tena kwenda kumwambia Maria, Maria, Bwana anakuhitaji huko. Alikuwa kumwambia ya bongo, Yesu hakumuhitaji. Me akaona umwe wasaidiane kusudi huzuni ya mroho yao iishi. Njoo akasogea naye akaenda kumpokea. Sanya alisimama anaenda, Wayuda nao wakamfuatilia, wakaenda nyuma yake. Aliwaza walikia kumfanyia kuko walikuwa njoo na shimanga. Mwingine anakuyaka na waza iko na kia kupa faraja, kumbe iko njoo na kuchekelea, iko njoo na kushimanga. Alafu ilifika wakati yenyewe Yesu alitaka tenda ishara, wamoja wanasema ndiyo alikuwa anafungua macho ya vipofu na wanaona. Wengine Wayuda wakasema angekuwa kweli tu anatenda, si ni kama alifanyaka hata Lazaro asikufe. Hawakujua ya kuwa Bwana alitenda hayo ili kwamba utukufu wake uonekane, ili kwamba wale wasioamini wapate kumwamini. Amena. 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 Eske na unaamini kweli? Na we pale kwenye uko unajua kama Bwana angali na neno ya mwisho juu ya maisha yako. Alafu ilifika wakati Yesu sasa akapana autorisation, akasema munione, akalomba kwanza munioneshe ni wapi kwenye mlimuweka. Martha na Maria wakamuongoza. Martha akasema Baba ni hapa. Yeye neno la kwanza akasema muondoe jiwe, maana walikuwa wameweka jiwe kubwa kwa kaburi. Wenda na we kuna jiwe kubwa ambayo imesimama kwa maisha yako. Kuko jiwe ambayo imeendelea kutatiza maisha yako. Jiwe hii inaweza kuwa wenda ni unyumba unao, jiwe hiyo inaweza kuwa ni umaskini, jiwe hiyo inaweza kuwa ni shida zote unazozipitia. Lakini Yesu yeye tu ndio anakuwa na neno ya kusema hiyo jiwe ikuachilie, ili kwamba utukufu wake upate kuendelea. Amen. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu aliposema watoshe hiyo jiwe, Martha tena yeye peke, yeye ndio alikuwa na courage, me muro yake alikuwa anaona haviwezekani. Yeye tena ndio akasema Bwana, imekuwa ni siku 4 sasa iko mule ndani. Sai ukamtosha. Harufu itatutesa hapa. Ananuka sasa. Amen. Akasema ukamtosha mule, siwe kama kuko mwatasimama tena hapa. Maana yake hakuna hata ya kusogea, nali jiwe ukapima tu kuisogeza, hakuna tena mwatasimama.
Amen.
Akujua ya kuwa Mungu yeye ndio anakuwa na neno ya mwisho kwa mwanadamu. Akujua ya kuwa Yesu alinyamaza kule kusudi wale wa Yuda wapate kuamini ya kuwa yeye anaweza yote. Alafu ilipofika wakati bakaisogeza ile lijua mkuitosha. Martha iko saa alikuwa alishatukimbia zamani kwanza. Ile lijue hakukuwa na yoka kama inaweza toka. Na baba endelee tu kusimama pale. Jua alisema alishanuka, alikuwa anamlilia senjo ndugu. Lakini ile saa sababu kama ni ndugu yake ndio mliko atasaidia. Ile sababu ndugu haukukua tena. Akasema hapana baba ananuka. Aliwaza Yesu naye anakuya na ile mafaraja ya Wayuda. Aliwaza njoo yenyewe Yesu anawaletea, kumbe hakuna. Na wewe unaweza kuwa mshida nyoko napitia ndani, alafu Wayuda wanakuzunguka, Wayuda wanatembea pamoja nawe, wanaongeza njoo kulia ajili yako. Alafu na mmoja anasema hapana, maraba hii yenye uko napitia hakuna. Hakuna tena yenye unaweza weza. Uko sasa unanuka. Lakini nakwambia mpendwa, Yesu anaweza. Yesu ni juu ya yote. Hakuna yenye inashindikanaka kwake. Alafu ilipofika wakati ya kuondoa hiyo jiwe, wakaiondoa. Yesu akasimama. Kweli alikuwa na huzuni juu alikuwa rafiki yake, alikuwa kweli na huzuni. Akaomba Mungu akasema, Baba, hii yote imetendeka, fanya kwamba hawa watu waamini, wajue ya kuwa kweli uko Mungu, wajue ya kuwa Anatendaka ishara. Na we sasa hapa kwe uko, eske unajua kweli kama Yesu anaweza? Kwa ile matatizo yote uko napitia, Yesu njo anaweza. Hapana kukimbilia wanadamu, hapana kungoja faraja ya Wayuda. Wale wote wamekuwa kuzunguruka ni Wayuda, hawana kitu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote ni Wayuda wenye walishazungurusha maisha yako. Utakuwa huko dada, unachunga upate unyumba, lakini Wayuda ambao uko pembeni yako watakuwa kwambia maraba weye, manake na wewe tu na ngo yako unajua tu kama na wewe utapata. Usingoe kitu, angalia kwanza miaka yako. Baba yetu ndio anasemaka sio usiangalie carte d'electeur, maana Mungu anaweza yote, hata kwa dakika ya mwisho iko nafanya ile ambayo iko natendeka kwako kusudi utukufu wake utukuke, kusudi wasiomwamini wapate kumwamini, kusudi wale ambao wamekataa kumwamini wapate kuamini ya kuwa kweli yeye ni yote ndani ya yote. Amen. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu walipotosha ile jiwe, Yesu akaomba na mpaka pale Lazaro akaamka akafufuka. Uone ishara za Mungu. Ile ambayo ilikufa ndani ya maisha yako, Yesu iko na uwezo wa kuifufua. Ikiwa ulikuwa umekata tamaa, usikate tamaa, Yesu anaweza. Ile yenyewe ulikuwa umekosa ndani ya maisha yako, ikiwa ni dada umekosa mume, ikiwa ni baba umekosa kazi, ikiwa ni mama umekosa hata maisha ya kulisha watoto, Yesu anaweza yote, hakuna yenye nashindikanaka kwake.